Thank you, Mr. Speaker. I also rise to support this motion, Mr. Speaker, because kule Baringo, Mr. Speaker, ni sehemu ambayo bado ukeketaji unatekelezwa na wasichana wetu, na hata kwa sehemu zingine akina mama ambao waliolewa bila kufanyiwa ukeketaji bado wanakeketwa. Mr. Speaker, tunajua kwamba jambo hili lilikuwa limetupiliwa mbali. Tumejaribu sana kupiga jambo hili lakini hatujaweza, Mr. Speaker. Sababu ni kuwa wale ambao ndio wanafaidika na sehemu hii hawajakuja kipaumbele na kuweza kupigana na vita hii. Tumekuwa tukiwasiliana na akina mama tu na wasichana, lakini wanaume ambao ndio wanaotumia sehemu hii hawako kipaumbele kupiga vita jambo hili. Katika hiyo hali, Bwana Spika, tunaona kwamba hata sisi tunapoenda kupiga jambo hili vita, wale ambao wanatumia hawaji mbele kusema kwamba tukionja hii ama ile iko na tofauti, ndio wanawake wawache basi. Tunahitaji wanaume waje mbele watueleze ile imekeketwa, ile imekatwa na ile haijakatwa, gani ndio gani. Tuelezwe tofauti, manake sisi ndio wale tunabeba hii kitu. Wale ambao wanatumia watuambie, manake hatutajua, ili tuweze kuhamasisha wasichana wetu, ndio wasichana wajue hii hapo ikikatwa mwanaume hata nitaka. We need to approach this thing, Mr. Speaker, sir, from different angle. From a very long time, we are just talking to women and men. We are just fighting from the women part, Mr. Speaker. And for a very long time, when we go for these meetings.
Now, you see, if you decide to use Swahili, just use Swahili consistently.
Haya, tuendelee. Bwana Spika.
Endelea sasa na hiyo mambo ya ulikuwa unasema.
Bwana Spika, naona kwamba pia wewe umefurahia haya mambo. Na ni shwari kwamba ni mambo ambayo yanatuguza sisi wote. Bwana Spika, wanatuambia wanawake ambao wamekeketwa, ingawaje sio wote wanaweza sema, ni kwamba hapo ukikatwa, Bwana Spika, wanasema unakosa network. Na hii network ndio inahitajika. Ikawa sasa wanaume kazi yao ni kutunyanyasa sisi, wao wanapata network, sisi hatupati network. Kwa sababu hiyo tunafananisha kama aerial ya Safaricom. Katika hiyo hali, Mr. Speaker, hata afya ya wanawake inakuwa ni kama kudhulumiwa, kwa sababu katika ile act ni kama kulazimishwa. Wakati wa kuzaa wanatuambia uchungu ni mwingi sana, na ili hali tunaendelea tu kuwalazimisha na kuwaweka katika hali ya kukeketwa kwa lazima. Ni wakati sasa wanaume tunawaomba, kujeni mbele tukapiga hii vita pamoja, mtuambie gani ndio bora kuliko hiyo ingine. Asante Bwana Spika.